Iqra FM.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapa taarifa ya hali ya ulinzi na usalama kwa mkoa wa Mwanza kwa masaa 24 zilizopita. Ni kwamba hali ya mkoa ni shwari. Wakazi wa jiji la Mwanza na wilaya zote wameendelea kufanya shughuli zao katika hali ya usalama, utulivu na amani pasipokuwa na hofu ya matukio ya kihalifu, kwa sababu askari wetu walioko doria wanaendelea kufanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Hata hivyo, pamoja na kazi hizo zinazoendelea, yapo matukio ambayo yamejitokeza ambayo kama kawaida yetu tumeona ni vyema tuwaite ili kuwapa taarifa na kutoa wito mbalimbali na elimu mbalimbali kupitia ninyi waandishi wa habari. Ni kwamba Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunamshikilia mwananchi mmoja ambaye ni dereva wa magari ya masafa marefu ambaye anaitwa Noel Mwanzwila Lushanga. Huyu umri wake ni miaka 34 na ni mkazi wa Mwatulole katika mkoa wa Geita. Bwana huyu ameshikiliwa na anahojiwa kwa kosa la kugonga gari lingine akiwa anaendesha gari na kusababisha majeruhi. Ni kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024, hii ilikuwa ni majira ya saa 2:40 katika barabara inayotoka Mwanza kuelekea Shinyanga, eneo la Mawe Matatu maarufu kama Mawe Matatu, katika kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi. Gari lenye namba za usajili T 669, hii ni DEE aina ya Higer Bus, lilikuwa likitokea katika mkoa wa Mwanza katika stendi ya Nyegezi, likiendeshwa na dereva huyo niliyemtaja Noel Mwanzwila Lushanga. Dereva huyo akiwa anaendesha hilo basi lilokuwa na abiria, alijaribu kulipita gari lingine lilokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari, na hivyo akagonga gari lingine lenye namba za usajili T 858 DHE. Hii ni aina ya Toyota Hiace ambayo linafanya safari yake kutoka, ilikuwa likitokea Ngudu kuelekea Nyashishi, ambalo lilikuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Isaac Salum Bakari. Dereva huyu ana umri wa miaka 32 na mkazi wa Buhongwa katika wilaya ya Nyamagana. Baada ya tukio hilo la ajali ilipelekea ya gari hilo ilikuwa ikielekea Nyashishi, na katika ajali hiyo walipatikana majeruhi wawili ambao walikuwa ni abiria kwenye ile Hiace. Majeruhi hao wamepelekwa katika hospitali ya wilaya Mitindo usiku huo huo jana, na wanaendelea kupata matibabu, ambapo tunapokea taarifa kutoka hospitali kwamba hali zao zinaendelea kuimarika, wanapata tiba nzuri kutoka kwa madaktari wetu pamoja na wauguzi. Majeruhi hao kwa majina ni Elias David, ana umri wa miaka 33, mkulima na mkazi wa Igoma, wilaya ya Nyamagana. Yeye alipata majeraha upande wa usoni, na mwingine ni Yazidi Swahib, miaka 44. Huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Isamilo, wilaya ya Nyamagana, ambaye pia alipata majeraha upande wa usoni, alipata michubuko baada ya kupasuka kwa vioo vya ile gari. Kama nilivyosema, majeruhi hali zao zinaendelea kuimarika, lakini chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari namba T 669 DEE aina ya Higer Bus ambaye nimemtaja hapo juu, ambaye alijaribu kulipita gari lilokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari, tena kwenye alama ambayo inamkataza kupita magari yaliyoko mbele yake. Dereva huyo baada ya tukio hilo la ajali ambalo Linahusishwa na uzembe wa hali ya juu kwa huyo dereva. Aliweza kukamatwa na askari wetu waliokuwa doria na point wakati wa usiku na kuwekwa chini ya ulinzi. Dereva huyo amehojiwa na amedhihirisha kabisa kwamba kwa zile alama za barabarani zilizokuwa zikimkataza kuyapita magari yaliyoko mbele yake, amefanya kitendo cha wrong overtaking. Hivyo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni kumfikisha mahakamani. Sambamba na hivyo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, ofisi ya mkuu wa usalama barabarani wa mkoa, kwa kutambua kosa hilo, tayari kitendo hicho alichokifanya dereva, tayari wamechukua leseni yake na tayari wamemfungia leseni na kwa kuyafuta madaraja yake yote kwenye hiyo leseni. Hivyo dereva huyo hataruhusiwa kuendesha gari kwa kipindi cha miezi 6 na atatakiwa kwenda shule katika vyuo vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, akajifunze upya mafunzo ya udereva ili awe na mazingatio mazuri ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Baada ya mafunzo hayo atarudi katika hiyo ofisi ya usalama barabarani mkoa, kwa kuwatumia wataalamu wetu atatainiwa. Endapo atajiridhisha kwamba sasa ameweza kufuzu vizuri na atakuwa dereva mzuri, wataweza kumrudishia leseni yake. Lakini kwa sasa hataruhusiwa kuendesha gari ya aina yoyote ile mpaka pale ambapo atakuwa amepata mafunzo. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha madereva wote wanaotumia vyombo vya moto kuendelea kuheshimu kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuepusha ajali. Na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumeendelea kuimarisha doria nyakati za usiku na mchana katika hizo barabara kuu ili kuwahakikishia wakazi wa Mwanza na maeneo mengine kwamba barabara zetu ziko salama kwa makundi yote yanayotumia barabara. Lakini ndugu waandishi wa habari, katika tukio lingine ni kwamba siku ya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024, majira ya saa 1:10 katika barabara ya Mwanza Shinyanga, eneo la stendi ya Misungwi, kata na wilaya ya Misungwi, kuna ajali ilitokea ambayo imehusisha pikipiki mbili ambazo namba zake za usajili ni MC 600 DNP aina ya King Lion. Pikipiki hii ilikuwa ikiendeshwa na Juma Kiseleja. Huyu ni kijana mwenye miaka 33, mkazi wa Kitangili, wilaya ya Ilemela, jijini Mwanza. Pikipiki hii iligongana na pikipiki nyingine yenye namba za usajili MC 949 DWW aina Sun LG ambayo pia ilikuwa ikiendeshwa na kijana mwingine ambaye anaitwa Amos Robert, ana umri wa miaka 23, naye ni dereva wa bodaboda na mkazi wa Misungwi. Hawa wote kimsingi ni madereva wa bodaboda. Huyu dereva pia alikuwa akitokea barabara ndogo kuingia barabara kuu, na kwa sababu aliingia pasipo kuchukua tahadhari, kuangalia kulia, kuangalia kushoto, ndio akasababisha pikipiki hizo mbili zikagongana. Lakini katika tukio hilo la ajali, kilichojitokeza ni kwamba pikipiki zote mbili ziliwaka moto katika eneo la tukio na zikaharibika kutokana na hiyo ajali, zikapata uharibifu baada ya kuungua. Lakini na madereva hawa wa hizo pikipiki wawili na wenyewe walipata majeraha ya kuungua kutokana na huo moto uliokuwa ukitoka kwenye hizo pikipiki. Madereva hao kwa sasa wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando na hali zao zinaendelea vizuri, ingawa wamepata majeraha makubwa katika miili yao. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha pikipiki yenye namba za usajili MC 949 DWW aina ya Sun LG Kwa kitendo chake cha kuingia barabara kuu bila kuchukua tahadhari. Ndugu waandishi wa habari, kupitia tukio hili nichukue nafasi hii kutoa wito kwa waendesha pikipiki maarufu bodaboda kuzingatia elimu tunayoitoa kwao ya usalama wa barabarani, elimu tunayotoa kwao kuhusu matumizi sahihi ya barabara na kuheshimu alama za barabarani. Wazingatie kwa sababu elimu hiyo imelenga kuokoa matukio ya ajali tena ya kizembe kama haya, kwamba dereva anapoingia katika barabara kuu, yeyote anayetumia chombo cha moto lazima ajiridhishe kwa kuangalia kulia, kwa kuangalia kushoto, kwa ajili ya usalama wake, lakini kwa ajili ya usalama wa watu wengine ambao wako sasa kwenye matumizi ya ile barabara kuu, ili kuepusha ajali. Sasa pamoja na kuungua, huyu bwana kupata majeraha ya kuungua, na tunashukuru Mungu kwamba anaendelea vizuri, akipata nafuu. Tumeshaandaa taratibu kwa ajili ya kumchukulia hatua za kisheria. Pamoja na majeraha yake, lazima hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake ili iwe fundisho kwake, lakini kwa madereva wengine waendesha pikipiki hususan bodaboda ambao wameendelea kuwa wabishi katika kuheshimu sheria za usalama barabarani. Ndugu waandishi wa habari, hili tukio la pikipiki mtaliona limekuwa likirushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wanashare, mtaweza kulifuatilia huko, lakini tumependa tulitolee taarifa namna ambavyo jeshi la polisi tumeweza kulishughulikia na namna ambavyo tunatarajia kuchukua hatua kwa huyo dereva. Kuna wengine ambao wanasema ni tukio la kihalifu. Nichukue nafasi hii kuwaeleza waandishi wa wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba ile ni ajali ya barabarani ambayo imetokea katika mazingira hayo niliyoeleza, ambapo kile kitendo cha ajali, ile pikipiki iligongwa upande wa pembeni ambapo kuna betri lakini kuna tenki la mafuta. Kwa hiyo kwa huo mgongano ndio ukasababisha kutokea kwa huo moto. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza pia tumeendelea na doria mbalimbali kwa ajili ya kuzuia uhalifu katika jiji la Mwanza. Mnafahamu changamoto iliyopo inayohusu baadhi ya maeneo kuwepo kwa wakina dada ambao wameamua kuiuza miili yao kwa hela ndogo tu, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya Watanzania. Jeshi la polisi tumeendelea kuona namna ya kuendelea kuwashughulikia ili warudi kwenye mstari. Sasa katika misako hiyo, hususan katika wilaya ya Ilemela, jeshi la polisi tumeendelea na misako katika eneo ambalo limekuwa likitajwa mara nyingi, shule ya msingi Kitangili A, wilaya ya Ilemela. Katika kipindi cha mwezi Aprili 2024, huu mwezi ambao umeisha juzi, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia doria na misako tulifanikiwa kukamata jumla ya makahaba au wakina mama wanaojiuza 18. Hawa wote wamefikishwa katika mahakama ya mwanzo Ilemela kwa kujipatia kipato kwa njia ya ukahaba. Mashauri yao yanaendelea mahakamani. Wa kwanza anaitwa Amina Bakari, miaka 33, mkazi wa mtaa wa Ghana, Ilemela. Wa pili ni Zawadi Richard, miaka 20, mkazi wa Usagara. Ashura Amis, miaka 17, mkazi wa Nyamanoro. Wa nne Mary Revinus, mkazi wa Bwiru.
Watano, Beatrice Nyanda, mkazi wa Nyakato National. Wa sita, Amisa Amisi, mkazi wa Mkundi. Wa saba, Fet Alon, mkazi wa Kirumba. Victoria Michael, huyu ni mkazi wa Ibanda Kirumba. Sara Selemani, mkazi wa Nyamanoro. Monica Jacob, mkazi wa Kitangiri. Rosemary Leonard, mkazi wa Ibanda Kirumba. Kiza Adam, mkazi wa Nyegezi. Koku Samson, mkazi wa Kabuhoro. Neema Jovin, mkazi wa Nyangomango. Joyce Patrick, mkazi wa Kirumba. Joyce CC, mkazi wa Kiseke. Wa 18 na wa mwisho ni Mariam John, huyu ni mkazi wa eneo la Mabatini. Watuhumiwa hawa tumekuwa tukiwakamata mara nyingi na wamekuwa na vitendo hivi vya kujirudia, lakini jeshi la polisi kupitia doria zetu tumeweza kuwakamata pasipo kuchoka na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Lakini sambamba na hilo, tumemkamata na tunamhoji mlinzi wa shule ya msingi Kitangiri A na Kitangiri A na Kitangiri C. Huyu anaitwa Kuchi Matesi. Huyu ni mzee wa miaka 60, mkazi wa Kitangiri, na huyu ni mlinzi wa shule ya Kitangiri A. Na Kulwa Saidi mwenye umri wa miaka 63, mkazi wa Kisesa Sokoni, mlinzi wa shule ya msingi Kitangiri C. Hawa tunawahoji kwa kuruhusu, kwa kufumbia macho vitendo hivyo vya ukahaba vinavyofanyika katika maeneo ya shule ambazo wao wamekabidhiwa dhamana kwa ajili ya kulinda usalama wa mali za shule, lakini na mazingira ya shule kwa ujumla. Wanafumbia macho vitendo hivyo vinavyofanyika kwenye ndani ya uzio wa shule, lakini pia kwa kuruhusu matendo hayo kuendelea kufanyika katika maeneo hayo ambayo yamekabidhiwa dhamana kwa ajili ya kuyalinda. Kwa hiyo na hawa wanahojiwa na hatua za kisheria pia zitachukuliwa dhidi yao. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwaonya wakina mama wanaojihusisha na vitendo hivi vya ukahaba ambavyo ni kinyume kusema kweli na maadili ya wakina mama lakini na Watanzania kwa ujumla. Tunawashauri waache kufanya hivyo mara moja na badala yake wajiingize katika shughuli halali za uzalishaji mali kama wanavyofanya wanawake wengi na wanapata kipato, kuliko kuendelea kujiaibisha na kufanya vitu ambavyo kama hivyo ambavyo ni kinyume na maadili, lakini madhara yake pia kiafya ni makubwa. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwakumbusha wateja wakubwa wa wanawake hao ambao ni wanaume kuacha pia tabia hizo za kuwanunua kina dada kwa mtizamo huo, ili wasiendelee kuchochea vitendo vya ukahaba. Vitendo hivi vinaongezeka kwa sababu ya wateja, na wateja ni wanaume. Tunawashauri na wenyewe waache, waendelee kuwa waadilifu na familia zao, ili tukomeshe kwa pamoja vitendo hivi. Ndugu waandishi wa habari, matendo haya yanatakiwa pia ushiriki wa jamii kwa ujumla ili tuweze kupunguza matukio kama haya. Lakini jeshi la polisi tunatambua kwamba maeneo haya, matendo haya pia yanaweza yakaambatana na matukio mengine ya kihalifu Kwa hiyo tutajielekeza zaidi kuhakikisha kwamba operation za mara kwa mara zinafanyika. Hayo ndio machache ambayo nilipenda muhabarishe wakazi wa mkoa wa Mwanza jitihada zetu mbalimbali za kuzuia uhalifu na matukio yaliyojitokeza.
Iqra FM.